Wazungu walisimamisha kule, Wamarekani walisimamisha kule kutembeza watu wao.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo, Ndugu Issa Mlingoti amesema kuwasili kwa ndege hiyo ni juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kukuza na kuendeleza sekta ya utalii nchini. Amesema ndege ya kwanza kutoka Ukraine ikiwa na watalii 250 inayodhaminiwa na kampuni ya TPG ya nchi hiyo ni miongoni mwa juhudi za serikali za kukabiliana na changamoto za kutegemea soko la Ulaya Magharibi.
Matarajio ya ndege hii ni kuendelea na safari zote hizo mwaka mzima ikiwa mambo yatakwenda kama yalivyokusudiwa.
Ndugu Mlingoti amesema kufuatia juhudi hizo, takwimu za uingiaji wa watalii kutoka masoko mapya ya China, Urusi, Poland, India na Israel katika kipindi cha miaka miwili imeongezeka kwa kasi.
Lengo kubwa ni kujaribu kuondokana na tabia ile inayosemwa kuwa kipindi cha mvua sio cha utalii. Lile lilikuwa ni kosa kubwa sana.
Meneja wa kampuni ya kutembeza wageni ya Santuas and Travels ya Zanzibar, ambao ndio wenyeji wa safari hiyo, ndugu Salum Muhidin Salum ameshauri serikali kuongeza nguvu kumaliza ujenzi wa uwanja mpya Terminal 2, kwani imekuwa ni changamoto kwa watalii wanapoingia nchini.
Sisi ni wenyeji wa wageni watakaokuja. Kwa hiyo sapoti yetu kwa wale wageni haiwezi kufua dafu kama hakuna sapoti ya wizara pamoja na kamisheni. Kwa hiyo juu ya hilo tungeomba kutoa shukrani za dhati, na nilikuwa naomba kwa sababu safari ndio kwanza inaanza tarehe 12, na kama utakumbuka vikao vyetu tulivyokaa, hii safari iwe kwa mwaka mzima, isiwe safari ya kuishia njiani.
Hafsa Zuberi wa ZBC.